E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aaliyah, Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote na Aristote vile vile. Tuko hapa kwenye, bado tunaendelea na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea bwana siku ya juzi kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba Classic, Love Sounds Different. Ni albamu ambayo kiukweli ilikuwa imejaa pale watu mbalimbali, WCB kama wote walikuwepo pale. So Ali alikuwepo, Esma alikuwepo, Mama Dangote pia alikuwepo. Moja kati ya video hapa ambayo inaonekana inasambaa sana ni kwamba watu wameanza kuamini ule msemo kwamba au tetesi kwamba bwana Zuchu akubaliki na hii familia, lakini Aaliyah anakubalika sana. Aaliyah anakubalika sana na hii familia. Mama Dangote, Esma wanamkubali sana Aaliyah na wanataka ndugu yao Diamond Platnumz, kijana wao aweze kumwoa Aaliyah na sio Zuchu. Ni tetesi ambazo zipo, Mange Kimambi alishaga zithibitisha na watu wengine pia walishaga zithibitisha, japo kutoka kwenye familia wenyewe hawajawahi kusema kitu kama hicho kwamba ni kweli si tunamkubali sana Aaliyah kuliko Zuchu. Lakini ndio hivyo, inasemekana hivyo. Sasa kuna video hapa bwana ambayo inaonekana hapa alikuwa ni walikuwa kwenye ule ukumbi ambapo ile party ilikuwa inafanyikia ya uzinduzi wa album ya Barnaba Classic, ambapo Aaliyah, Mama Dangote, Esma walionekana pamoja wanacheza na kufurahi kweli kweli. Wanacheza na kufurahi kweli kweli mpaka watu wanasema da, ila hii kweli ni kweli. Aaliyah wanampenda sana hii, anapendwa sana na hii familia. Nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie maoni ya watu hapa wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Aristotle utafika mbinguni ukiwa umechoka sana ise. Kwa sababu kwamba yani atakuwa anajiburuta na miguu yake imebebwa na watu wanaomfuata mbinguni huko. Kwa sababu kwamba Esma anahitaji kitabu cha Idi Makengo. Mwingine akaja akasema napenda sana Aaliyah anavyopendana na Esma, Mungu awazidishie upendo. Kwa sababu kwamba huu upendo gani huyo Esma ni mnafiki tu, hapo alipo yupo anafanya hivyo ili kumkomoa Zuchu. Kwa sababu kwamba nani anisaidie kumnasa makofi ya kichwa Noel. Kwa sababu kwamba huyu kaamua kumaliza wensamu wake kwa wanaume. Sasa kwamba Ali akapata wapi makalio jamani ya hivyo. Kwa sababu kwamba siku hizi nguo zinashonewa vigodoro. Kwa sababu kwamba yani mimi nilikuja kwenye hii comment kuuliza hili swali jamani. Kwa sababu kwamba mtu na wifi yake namuona kwa mbali Noel. Kwa sababu kwamba Noel jamani, alivyo mbusu na gauni alivyo biza na gauni suruali lake. Kwa sababu kwamba kumbe Zuchu aliona vigwegwe, ndio maana akaamua kuwaimbia pale jukwaani. Mwingine akaja akasema kumbe Chuchu alijua kama Aaliyah ako pale ndio maana akafanya yake jukwaani. Kwa sababu kwamba ila Aaliyah jamani alipendeza sana, sio kama yule wa satin. Kwa sababu kwamba namuona mwingine akaja akasema hata ningelikuwa mimi ndo kakaangu nitampenda huyu. Anasema kwamba awe na kakaangu, sio yule hana mvuto wowote. Kwamba eti Zuchu hana mvuto wowote. So yeye anasema hata ningelikuwa ni mimi basi ningeamuru huyu ndo apendwe na kakaangu na sio Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba Esma kapendeza sana yani. Sasa kwamba hivi hilo jamaa la nyuma hapo kweli yupo na wazazi au ndugu? Anasema kwamba ni msiba mkubwa sana jamani. Yaani yeye anajiona mtoto wa kike kabisa. Sasa kwamba aliyemzaa watu wanamsema sana Noel jamani. Kwa sababu kwamba Aristote huyu wa gauni white ni mwanamke wa wawe jamani. Kwa sababu kwamba kwa mbali kabisa naona kama tumepunguza idadi ya wanaume hapo. Kwa sababu kwamba jibu langu lipo kwa Noel jamani. Jicho langu lipo kwa Noel. Watu wanamuona sana Noel. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani huyo kaka aliyevaa nguo nyeupe jamani huko nyuma, Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa sababu kwamba huyu Noel na mgauni wake jamani kama anataka kupaa. Kwa sababu kwamba kusema ukweli huyo jamani Haya bwana, huyo sasa kwamba Barnaba mbona hajakiki jamani, mimi naona familia ya Diamond tu ndio imekiki. Mwingine akaja akasema kwamba du, hatari kweli kweli. Anasema kwamba Aristote utaua watu kwa kucheka wewe, kwa sababu kwamba watu na vikao vyao mjini, watu na vikao vyao mjini. Tuangalie jamani hapo video mbalimbali za kutoka kwenye ile part.
Huyo anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel. Anaitwa Noel.
Sijawahi kupigana mwili wangu wa
Aristote. Mapenzi ndio Mbosso kama Mbosso.
kugombana,
Huyo ndio Mbosso Aristote.
sikujibana mana na haya penzi kujiachia.
Esma anajiseksisha. Bora
I love you.
familia kama familia Aristote. Upendo wa kweli.
Nalambisha
Upendo wa kweli na Esma Aristote. Komesheni, komesheni. Aha. Hapo.
niliye nayo na kasoro ya nini ni
Watu wanakomesha.
niliposikia habari yakisifika kakesha kungojea, akabariki jalali
Watu tuna enjoy huku taratibu hao.
Mama Anita nikadandiaga bongo movie kumbe mapenzi hayataki
Anaitwa Mama Dangote Aristote.
mwenzangu. Asanteni sana.
Huyo anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel. Anaitwa Noel.
Sijawahi kupigana mwili wangu wa
Aristote. Mapenzi ndio Mbosso kama Mbosso.
kugombana,
Huyo ndio Mbosso Aristote.
sikujibana mana na haya penzi kujiachia.
Esma anajiseksisha. Bora
I love you.
familia kama familia Aristote. Upendo wa kweli.
Nalambisha
Upendo wa kweli na Esma Aristote. Komesheni, komesheni. Aha. Hapo.
niliye nayo na kasoro ya nini ni
Watu wanakomesha.
niliposikia habari yakisifika kakesha kungojea, akabariki jalali
Watu tuna enjoy huku taratibu hao.
Mama Anita nikadandiaga bongo movie kumbe mapenzi hayataki
Anaitwa Mama Dangote Aristote.
mwenzangu. Asanteni sana.
Huyo anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel, anaitwa Noel. Anaitwa Noel. Anaitwa Noel.
Sijawahi kupigana mwili wangu wa
Aristote. Mapenzi ndio Mbosso kama Mbosso.
kugombana,
Huyo ndio Mbosso Aristote.
sikujibana mana na haya penzi kujiachia.
Esma anajiseksisha.